Kwanza. Kwa dada naongea nashuhudia, ambiwa kwa maneno ulioongea hiyo hela imeisha, ukitaka kuendelea uweke hela nyuma. Yaani huyu ndiye aliyehubiriwa kwa kulipwa hela. Pastor Chalamila ni miongoni mwa watu waliohubiriwa kwa kulipwa. Yaani anahubiriwa kwa analipwa. Na alipookoka akampenda Yesu tena akapitiliza sana. Nilikuwa yuko kanisani nikiita watu kuokoka, anaanza kukemea kwamba sasa mbona mbingu itajaa, wanaenda wapi? Kwa hiyo alipopokea wokovu tena akawa yani anaona sasa hawa yani nikiitisha kuokoka, yeye kumbe moyoni anasema wasiokoke, mbingu itajaa. Sasa mwisho mimi nitakosa nafasi. Ukiokoka kiukweli kweli unaweza ukasikia hiyo, yaani unaanza kuona kama watu wanajaa, alafu kama vile wewe utatolewa nje. Ila kama hujaokoka kiukweli huwezi kuhisi hiyo. Ukiokoka wokovu wa kwenda mbinguni, utakuwa unaona kila wakati ni kama uko nje ya mlango hivi. Kama hujawahi kuokoka kusikia hiyo hali ya kwenda mbinguni hiyo, naomba leo uokoke. Amina. Huwa kuna furaha fulani na shauku isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo alipokuja kuniambia nilimwelewa. Hata mimi wakati naokoka naanza kuwa hivi, mbona kama ni watu wanaokoka wengi sana eh? Sasa hivi mimi na nafasi kweli? Lakini ukiokoka tu Yesu anaanza kukujengea na wewe ya kwako. Hachokaji, hachokaji. Wale ambao hamjaokoka nawakaribisha sana kwenye wokovu. Sasa jamani, nataka kuongea neno la Mungu leo, kitabu cha Luka sura ya kwanza.